Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amekutana na Profesa Mutabazi, mwenyekiti wa Bodi ya Tume ya Vyuo Vikuu TCU, na wakurugenzi wake pamoja na uongozi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya MUST kujadili utekelezaji wa kukamilisha utoaji ithibati ya programu za mafunzo za chuo hicho na ithibati ya kuanza kampasi ya Rukwa. Hii ni kufuatia agizo la Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa tarehe 3 Mei mwaka 2019 kuwataka TCU kufika MUST na kuhakikisha suala la ithibati ya programu zilizoombwa na chuo hicho linakamilika chini ya usimamizi wa Waziri Joyce Ndalichako.
Mtu wa TCU hapa hayupo, ameshatembelea hapa. Sasa umwambie leo tarehe ngapi? Tarehe 3, si ndio? Kaa tu waziri, kaa, otherwise utasimama mno. Mambo ni mengi. Ni nani mwenyekiti wa TCU? Profesa nani? Mwambie sasa Profesa Mutabazi ndani ya siku 10 au ameshakuja hapa tena, aje hapa msimfuate, pamoja na watendaji wake. Ninajua mnanisikia. Waje hapa wajadili kuhusu hili swala la ithibati. Haiwezekani aliyepo hapa na waliyetoa mapendekezo ni profesa mwenzake, anayetakiwa kutoa hicho kibali naye ni profesa. Na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam hazizidi kilomita 1400 ukienda kwa gari. Ukienda kwa Bombardier ni saa 1.5. Haiwezekani tangu mwaka 2015.
Viongozi hao wamekutana mkoani Rukwa katika kampasi mpya ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia MUST, kampasi ambayo nayo kuanza kwake kunasubiri ithibati. Pamoja na majadiliano, viongozi hao wamekagua kwa pamoja maeneo mbalimbali ya chuo hicho. Baada ya ukaguzi, waziri ameeleza kutoridhishwa na kasi ya utekelezaji wa jukumu hilo na tume kuwataka kubadilika na kufanya kazi kwa kasi ya serikali ya awamu ya 5, na kama kuna watumishi wanaoshindwa kuendana na kasi hiyo wajiondoe au waondolewe, huku akimtaka mwenyekiti wa bodi kusimamia hilo bila uoga.
Sikiliza maelezo ya mtendaji mkuu wa Tume ya Vyuo Vikuu. Kwanza niombe kabisa ubadilike, uache kuwa na too much self defensive. Kwa sababu katika standard ya namna yoyote ile, hata kama unataka kusukumizia udhaifu wa vyuo vikuu, yani haiwezekani vyuo vikuu yawe wadhaifu wakati kule kuna maprofesa kama wewe, na wewe umetokea kwenye chuo kikuu. Wewe mwenyewe ulikuwa mkuu wa idara na unajua kabisa program kuanza inaanza katika level ya idara. Kuna maprofesa wanaandaa, wanapeleka kwenye vitivo vinapitia, wanapeleka kwenye senate wanaangalia. Sasa nyinyi maprofesa mnaotoka kwenye vyuo kwenda vyuo vikuu, yani mnakuwa na kitu gani cha ziada mpaka mnawakagua wenzenu zaidi ya miaka 4 5 hamwamini? Kwa hiyo pia mwache na nyie labda mambo ya kuona kwamba mtu akishakwenda kuwa TCU labda ndio anakuwa sijui ni kitu gani ambacho mnakuwa hamwamini maprofesa wenzenu. Na labda kwa nini miaka 4 5? Kwa kweli mimi niseme kwamba binafsi yani nimesikitika sana, kwa sababu naona huu ni uzembe na inefficient ya hali ya juu. UDOM wana program za kuanzia mwaka 2013 hazijatoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nategemea mtendaji mkuu akija hapa angeomba radhi wa Tanzania kwamba tumekosea, lakini sasa tutajipanga. Lakini kutaka kuhalalisha na kuonyesha kwamba alichokuwa nakiongea Mheshimiwa Rais ni cha mwezi wa 3, kwa kweli ni jambo ambalo halikubaliki. Na niombe kabisa kwamba mimi sasa niombe radhi kwa niaba ya vyuo kwamba walichokifanya Tume ya Vyuo Vikuu si sawa kabisa, na kuanzia sasa lazima wajirekebishe.
Maelekezo tumeyapokea na tumeanza kuyafanyia kazi kama ambavyo unaona tumekuja hapa na mwenyekiti wa tume, lakini pia nimekuja na watendaji wangu. Kwa hiyo kama maelekezo yalivyokuwa, niendelee kusisitiza tu tena kwa vyuo, taratibu lazima zifuatwe kama ambavyo imezungumzwa. Kwa hiyo na wenyewe wakae katika nafasi yao. Hivi karibuni kupitia mradi wa ESPJ ambao uko chini ya Wizara ya Elimu kwa fedha za World Bank, tumeanza kutoa mafunzo. Tumetoa mafunzo kwa ma vice chancellors, tumekaa nao, tumefanya training. Tumefanya training za jinsi ya kuandaa mitaala ambayo inaendana na soko na mahitaji ya ndani na nje ya nchi. Sasa nitoe wito tena kwa vyuo, tutaendelea kufanya hizi training kama ambavyo Tumezianza. Sasa tumeshatoa kwa wanataaluma 140. Kati ya hao baadhi yao wako katika chuo cha MUST. Kwa hiyo katika utekelezaji wa swala hili ninaamini pia kwamba kwa wale ambao tumeshawafanyia training, vyuo vitawatumia wale wanataaluma katika kuhakikisha kwamba changamoto hizi za ucheleweshaji wa mitaala zinapungua.
Kulikuwa na programu 575 ambazo zilikuwa hazijafanywa ithibati. Tumezipunguza, zimebaki 160. Kama mtendaji alivyosema, hizo by the end of May tutakuwa tumezikamilisha. Ni kwamba kama alivyosema mtendaji kwamba ni process. Kwanza tunapokea maombi. Maombi yakija, wanatuma timu ya kuja kutazama. Kitoka pale na kwenda kwenye kamati ndogo inaangalia, ndio yanafika kwetu. Mpaka hivi sasa tulikuwa na mambo mengi kweli ya kushughulikia. Kuna vyuo vingi ambavyo vilikuwa na matatizo, vingine vimefungiwa, vingine zimezuiwa kuchukua wanafunzi, lakini nafikiri ni matatizo ya kawaida. Tulikuwa na upungufu wa walimu, wa wafanyakazi rather, na bahati nzuri tuliomba wizarani tukapewa wafanyakazi, baadhi ya wafanyakazi. Kwa hiyo tutaendelea kushughulikia kadri ya uwezo na kadri ya ripoti zinavyokuja kwenye tume.
Mwenyekiti ametoa maelekezo ya uongozi wa TCU na MUST kufanyia kazi pamoja kupitia maombi ya ithibati yaliyotolewa kutatua mapungufu yaliyopo ili waweze kutoa ithibati kwa programu zilizokidhi vigezo mara moja pamoja na ithibati ya kampasi ya MUST Rukwa. Kampasi hiyo inatarajiwa kuanza kupokea wanafunzi mwaka wa masomo 2019-2020 na kitaanza na wanafunzi 200 katika programu nne za Bachelor in Business Administration and Management, Bachelor in Mechanical Engineering, Diploma in Automotive Engineering na Diploma in Business Administration. Taarifa hii kutoka Rukwa imesomwa nami hapa studio na Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.